Kwamba mechi itakuwa ngumu, tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu Coastal Union, na kama haitoshi tunakwenda kucheza na wanafainali wa msimu uliopita. Kwa hiyo tulijua kabisa mchezo leo utakuwa ni mgumu, na sisi kama Simba tukapanga mikakati yetu kuhakikisha kwamba tunafuzu kwenda. Isingekuwa nyepesi hata kidogo. Coast nyumbani kwao goli 3, funge tena hapa Benjamin Mkapa, kwa sababu ukisha mfunga huu anajiuliza umenifungaje, na anaboresha pale ambapo amekosea, anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo hii leo Coast walikuwa bora, walikuwa vizuri kweli kweli kwenye mbinu zao, wakaweza kuzuia walivyoweza, lakini mwisho wa siku malengo ya Simba ya kufuzu yamefanikiwa. Tunawashukuru wachezaji kwa kupambana na kuhakikisha kwamba wanaipeleka Simba katika hatua inayofuata.
Goli 1-0, unahisi ni uimara wa Simba ama udhaifu wa mpinzani wenu?
Ni uimara wa mpinzani wetu Coast. Sisi tulifahamu kama Simba kwamba mechi ingekuwa ngumu sana hii leo. Tunawafahamu Coast hasa kwenye mechi kama hizi za mtoano wanakuwa bora na wanakuwa vizuri kweli kweli, na hii leo walikuwa vizuri kweli kweli. Umeona namna ambavyo ungetegemea baada ya kuwafunga goli la kwanza pengine wangefunguka zaidi kuja kutafuta bao, lakini wakaendelea na utaratibu wao ule ule wa kushambulia kwa kushtukiza na wengi wakikaa nyuma mpira, kwa maana wakidefend zaidi. Kwa hiyo ubora wa Coast hii leo ndio ambao umeamua hii mechi kwa ushindi wa goli 1-0. Kama wangekuwa wako wazi, basi hii leo kwa ubora wa timu yetu, kwa kikosi ambacho amepanga Mwalimu Juma Mgunda, tuko na mtia nyingi sana hii leo.
Leo tumemshuhudia Cesar Lobi, wamefurahi kweli kweli. Labda semaji, unaweza ukatoa taarifa kidogo sana mchezaji.
Cesar Lobi Manzoki amekuja kuwasalimia wana Simba. Cesar Lobi Manzoki ni mnyama mwenzetu, ni Msimbazi mwenzetu, ni mwekundu mwenzetu. Kwa hiyo akipata muda kama huu wa vacation anakuja kuwasalimia wana Simba. Kwa hiyo amekuja kutusalimia wana Simba, nasi tumefurahi kumuona Cesar Lobi mnyama Manzoki.
Hebu fafanua.
Maana ya kwamba Sinza roho yake iko Simba Sports Club. Anapenda ndoto ya vijana wengi wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Cesar ni mnyama mwenzetu kama ambavyo walivyo wachezaji wengi wa Afrika Mashariki hii ni wanyama wenzetu, kwa sababu wanatamani kuja kuitumikia Simba siku moja. Kwa hiyo ni mnyama kwa anaipenda Simba na tunaamini siku moja ndoto yake.
Cesar Lobi Manzoki ni mara ya pili kwenye madirisha mawili tofauti. Wanasimba wanatamani kumuona ndani ya kikosi, lakini taarifa zinaeleza kwamba na ninyi mnafanya hiyo kwa kumapproach, lakini bado haonekani. Tayari dirisha dogo limeisha. Kipi kinasababu kinakwamisha yeye kujiunga na Simba?
Ya mchakato wa awali ulikwamisha yake ya mwanzo ya walikuwa hawatoi taarifa iliyokuwa rasmi. Mwenyewe mchezaji anasema mkataba wake unakaribia kuisha, wenyewe wanasema mkataba bado miaka 2. Kwa hiyo tukaona tusiingie kwenye hii dispute, lakini baadaye akaelekea ngine mapya.
Sasa
Ahmed, safari ipoje kulitetea taji hili ambalo msimu uliopita mlilikosa?
Ya malengo yetu haya, tumeshinda mchezo wetu wa kwanza, tukafuzu kwenda hatua inayofuata, tukacheza na kwenyewe tumefuzu, tunasubiri wetu mwingine watatu. Malengo yetu kama Simba ni kuchukua huu. Tumeokoza huu msimu uliopita, msimu focus yetu namba 1 ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa huu. Tuko tayari kuona miaka miwili pasina kuchukua kombe ambalo linachezwa katika ligi ya ndani peke yake. Kwa hiyo sisi kama Simba focus yetu ni kuhakikisha kwamba yeyote ambaye anakuja mbele yetu ni halali yetu. Tayari tumemnyoa Coast, anayekuja mwingine tambe. Huu mziki ni mpaka finali na hatimaye ubingwa insha Allah.
Kwa makadirio kikosi cha Simba kina takribani makocha 6. Unahisi Simba inaweza enda kuwasumbua?
Na bado tuna mpango wa kuongeza makocha 10. Na niseme tu kwamba kwa ubora wa makocha wetu ambao tuko nao, tunaamini huko mbele hakuna ambaye anakwenda. Na hawa makocha sisi tunawaleta, tunaboresha timu yetu sio kwa sababu ya kushindana humu ndani. Tunaboresha timu yetu kwa sababu huko mbele tuna Horoya, huko mbele tuna Raja, tuna Vipers. Kwa hiyo tunatengeneza technical staff iliyokuwa bora kwa ajili ya vita huko mbele.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa, lakini pia ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hili la leo tumelimaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasema muhimu kufuzu na tumefuzu. Ungetegemea kuona wachezaji wetu wa Simba wanacheza kwa nguvu, wanapush, wanasukuma na kila kitu, lakini target kwenye hii michuano ya knockout ni kufuzu. Kwa hiyo unahakikisha unafuzu, kwa maana unapata goli lako. Baada hapo unaanza kureserve nguvu. Huko mbele tunakoelekea ni pakubwa na ni pagumu zaidi. Kwa hiyo baada ya kupata goli moja tukaanza kurelax, wachezaji wakaanza kuenjoy boli, wasijichoshe sana. Na kama haitoshi, tumeshamaliza hili. Kituo kinachofuata ni tarehe 3 dhidi ya Singida Big Stars. Mimi ni waaliki wana Simba, namna ambavyo wamekuja wengi hii leo, tukutane tarehe 3. Tuna kisasi kizito kweli kweli na Singida Big Stars hapa hapa nyumbani kwa Mkapa, hatutamwacha mtu salama.
Kama msemaji wa klabu ya Simba, kesho mkutano mkuu wa timu lakini pia mna uchaguzi mkuu, una nini la kuambia wanachama wa klabu ya Simba?
Wanachama wa Simba, tukutane uwanja ukumbi wa Mwalimu Nyerere, twende tukatimize haki yetu ya msingi ambayo ni kuhudhuria mkutano mkuu pamoja na kuchagua viongozi ambao tunaamini wanafaa kwa miaka mingine 4.
Nikushukuru sana Ahmed.
Asante.